Yahweh, make this decree. The days of acceleration are coming when the harvest will be so great that those plowing the field will overtake those still reaping the harvest. And the ones treading the grapes will overtake those who are planting. Blessings will stream forth like new wine, pouring from every mountain, and every hill will flow with favor. Say, that is my word. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let's read Joel chapter 2, verse 23. Let's read it together, please. 1, 2, 3. Let's go. Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately. He will cause to come down for you the rain, the former rain, and the latter rain in the first month. Is this the first month? Okay, let's go again. Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain, and the latter rain in the first month. Now, mvua ngapi imetajwa hapo? Mvua ngapi? He will cause to come down for you.
Sababisha kuja chini kwa ajili yako.
Now, I thought it's for you.
Nilifikiri kwa ajili yako.
And he will cause to come down
Na atasababisha ije chini kwa ajili yako.
for you the rain.
Mvua,
Hiyo ni ya kwanza. Come on. The former rain.
mvua ya masika.
Number 3, the latter rain. Mwisho mwana.
Amen. Mvua ya mwisho.
Inasema nini?
Nasema mvua ya masika.
Please, please.
Mvua ya masika.
Nataka usome zote. And I want to pick up from, and he will cause to come down for you
Na atasababisha ije chini kwa ajili yako.
the rain.
Na ile mvua.
Then the former rain.
Na ile mvua ya mwisho.
Inasemaje hapo? Inasemaje hapo? Mstari wa 23.
Inasema
Ama hii yako si Biblia.
mvua ya masika.
Mvua ngapi imetajwa?
Kuna mvua ya masika na mvua ya kwanza.
Nataka tusaidiane. Mvua ngapi imetajwa?
Kuna mvua tatu.
Inasema
Furahini basi enyi wana Sayuni, mkafurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika
Huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, na yeye atawanyeshea ni nini?
kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua,
Mvua. Hii ni ya kwanza. Ya pili, mvua ya masika na mvua ya vuli.
mvua ya masika na mvua ya vuli.
That's what I wanted you to get.
Asante.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Sema Bwana ataninyeshea mvua. Mvua ya kazi.
Mvua ya kasi.
Na mvua ya vuli.
Na mvua ya vuli.
Amen.
Amen.
Now, I want to share with us in the next few minutes
Sasa nataka kushiriki pamoja nasi katika dakika zifuatazo chache
what I have titled the triple rain.
kile ambacho nimekiita mvua ya
The triple rain.
mvua tatu.
The triple rain.
Mvua tatu.
I say the triple rain.
Nimesema mvua tatu.
I say the triple rain.
Nimesema mvua tatu.
Father, we thank you so much for your word.
Bwana, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako.
Speak to us.
Nena nasi, litukuze jina lako na bariki mioyo yetu kwa jina la Yesu.
Glorify your name and bless our hearts. In Jesus' name, everyone said amen.
Kila mtu aseme amina.
Please be seated.
Ketini.
Hallelujah.
Haleluya.
There are three kinds of rain
Kuna aina tatu ya mvua
that God wants to come on our lives this month.
ambayo Bwana anataka ije katika mwezi huu juu ya maisha yetu.
Amen.
Amina.
Three rains.
Mvua tatu,
Three kinds of rain
aina tatu ya mvua
will fall on our lives.
zitatunyeshea katika maisha yetu.
I say this month.
Nimesema huu mwezi.
I say this month.
Nimesema huu mwezi.
I didn't say in February.
Sijasema mwezi wa pili.
I said this first month.
Nimesema mwezi huu wa kwanza.
The Bible did not say in the next 3 months.
Biblia inasema kwa miezi mitatu ijayo.
The Bible says he will cause to come down.
Biblia inasema kwa atasababisha kunyesha kuja chini.
He will cause to come down for us the rain.
Atasababisha nyeshe chini kwa ajili yetu. Mvua,
Amen. The former rain and the rain and the latter rain in the first month.
mvua ya masika na mvua ya vuli katika huu mwezi wa kwanza.
Come on, somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So we see there are three rains that are coming to us.
Hivyo basi tunaona kuna aina tatu ya mvua ambayo inayokujia kwetu sisi.
Church, listen to me.
Kanisa, sikiliza haya maneno.
This word is not poetry.
Hili neno si neno la kishairi.
This scripture is not poetry.
Hili andiko si andiko la kishairi.
This is a prophetic reality.
Huu ni uhalisia wa kinabii.
I say it is a prophetic reality
Ni uhalisia wa kinabii
that God is about to give us the rain,
ambayo Bwana anataka kutupa mvua, mvua ya vuli, mvua ya masika
the former rain and the latter rain in 1 month.
katika mwezi moja.
I say in 1 month.
Nimesema katika mwezi moja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why when we say we are in a season of a quantum leap,
Na ndio maana tunaposema tu katika majira, majira ya ongezeko la kasi,
things are going to happen abruptly.
fikiria kile ambacho kitatendeka kwa kasi, baraka baada ya baraka,
One blessing after another, until you are not able to give count.
mpaka ufike mahali ambapo hutahesabu.
When you are still counting this, another one comes.
Unahesabu hii kwanza, kingine kinakuja,
When you are still looking at this, another one shows up.
bado unaangalia hii nyingine inajionyesha.
Hallelujah.
Haleluya.
This month, heaven is not dripping.
Huu mwezi mbingu inatiririsha,
It's not dripping.
haitiririshi,
It is pouring.
inamimina,
I say it is pouring.
inamimina.
Hallelujah.
Haleluya.
And this rain is in three ways.
Na hii mvua iko katika sehemu tatu.
The first one is the rain.
Ya kwanza ni mvua,
It represents fresh visitation.
inawakilisha mtembeleo mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
It stands for fresh visitation.
Inawakilisha mtembeleo mpya.
I will cause to come down for you the rain.
Nitasababisha ije chini kwako wewe mvua.
Hallelujah.
Haleluya.
Fresh visitation.
Mtembeleo mpya,
This is the general outpouring of God's presence.
ya kwamba huu ni umimino wa jumla wa uwepo wa Mungu.
I am looking for us this month.
Ninatazamia kwetu sisi huu mwezi tunaenda kuhisi mtembeleo mpya,
We are going to experience a fresh visitation. I say a fresh visitation.
mtembeleo mpya.
There'll be an outpouring of God's presence on our lives.
Kutakuwepo na umimino, mimino wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
May you be the one to receive a fresh Outpouring of God's presence.
Acha ukawa mwenyewe Kupokea mtembeleo mpya wa uwepo wa Mungu.
The Bible says in Psalms 85 verse number 6,
Biblia inasema katika Zaburi 85 mstari wa 6,
will thou not revive us again,
ya kwamba je, Bwana hutauisha tena,
that thy people may rejoice in thee?
ili ya kwamba watu wako wakufurahie tena.
The psalmist is asking a question.
Bwana Zaburi anauliza swali, je, hautatuhuisha tena?
Will you not revive us again? This month, God is going to visit us with a fresh outpouring
Huu mwezi Bwana anaenda kututembelea na mtembeleo kumimina mpya wa uwepo wake,
of His presence. And He will revive us again.
na atatuhuisha tena,
I say He will revive us again.
atatuhuisha tena.
Amen.
Amina.
What has no life will receive life.
Kile ambacho hakina uzima kitapokea uzima.
The Bible says that we may rejoice.
Biblia inasema ili ya kwamba tukafurahie.
I say you will rejoice this month.
Utafurahia mwezi huu.
When what was dead comes back to life,
Kile kilichokufa kinarudi kuishi.
you will rejoice.
Utafurahia.
I say we will rejoice in the name of Jesus.
Utafurahia katika jina la Yesu.
Every dry altar, every dry life will receive the fire of God.
Kila madhabahu iliyokauka, kila maisha yaliyokauka yatapokea moto wa Bwana.
Every cold life will be turned hot.
Kila maisha yaliyo baridi yatageuzwa kwa moto.
Hallelujah.
Haleluya.
Every cold and lukewarm life is going to be turned hot when the presence of God comes through the first rain.
Ya kwamba kila maisha yaliyo vuguvugu na baridi yatageuzwa kwa moto pale ambapo uwepo wa Bwana unapokuja katika mvua ya kwanza.
Ordinary things are going to fight to encounter God in the name of Jesus.
Vitu vya kawaida vitakumbana na Mungu katika jina la Yesu.
When this rain falls, joy will return.
Hivyo inapoanguka, furaha itarudi, njaa itahuishwa tena, maombi yatakuwa matamu tena.
Hunger will be awakened. Prayer will become sweet again. Hallelujah.
Haleluya.
No more dry Sundays.
Hakutakuwa na Jumapili zilizokauka, hakutakuwa na uzima uliokauka, kwa sababu ya kwa mkusanyiko wa kawaida utakumbana na Mungu katika jina la Yesu.
No more dry lives. Because ordinary gatherings will encounter God in the name of Jesus. Things will never be the same again.
Vitu vitakuwa kawaida tena.
Be ready for what God is about to do.
Kuwa tayari kwa kile ambacho Bwana anaenda kukitenda.
Be ready for what God is about to do.
Kuwa tayari kwa kile ambacho Mungu anaenda kukitenda.
Number two, the former rain.
Cha pili ni mvua ya masika.
The former rain.
Mvua ya masika
This represents restoration of foundation.
hii inawakilisha urejesho wa misingi.
I told you the first rain,
Nikwambia kwamba mvua ya kwanza,
the first type of rain,
aina ya kwanza ya mvua
represents fresh visitation.
inawakilisha mtembeleo mpya.
The second rain, which is the former rain,
Mvua ya pili ambayo ni mvua ya masika
is for restoration of foundations.
ni mvua ya urejesho wa misingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This rain restores what was lost,
Hii mvua inarejesha kile ambacho kilikuwa kimepotea,
delayed or damaged.
kile ambacho kimechelewa ama kikajeruhiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It restores everything that was lost.
Inarejesha kila kitu, kile ambacho kilipotea, kimecheleweshwa
It was delayed or it got damaged.
ama kikajeruhiwa.
I don't know what you went through last year
Sijui ulipitia nini mwaka uliopita
until you lost something.
mpaka ikafika mahali ukapoteza kitu.
Whatever we lost last year, whatever was delayed, whatever blessing that was delayed.
Chochote ulichopoteza mwaka uliopita, chochote kilicheleweshwa, baraka yoyote iliyocheleweshwa.
Come on. Do you know some of us, there are things you needed to acquire last year,
Unajua baadhi yetu kuna vitu ambavyo ilikuwa tuvipate
but they were delayed.
lakini vikacheleweshwa.
Come on. There are some of us who lost some opportunities last year.
Kuna baadhi yetu ambao tulipoteza nafasi mwaka uliopita, lakini Bwana anasema
God is saying, when he sends the former rain,
anapotuma mvua ya masika atarejesha kile ulichopoteza, tulichopoteza 2025,
he will restore what we lost. I say what we lost in 2025, God is restoring it in 2026.
Bwana anakirejesha 2026.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Joel chapter 2, verse 25, the Bible says, and I will restore.
Biblia inasema Katika Yoeli 2 25, Biblia inasema, nami nitawarudishia,
So I will restore to you the years that the swarming locust,
nitawarudishia kwenu ile miaka iliyoliwa na nzige,
that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army which I send among you.
ambayo nzige wamekula, na parare, na madumadu, na tunutu, jeshi langu kubwa nitakaolituma kwenu ninyi.
God is saying, I will restore to you the years, the years.
Bwana anasema, nitawarejeshea kwenu miaka, miaka.
Now, how come
Inakuwaje
that locusts can eat years?
nzige wanaweza wakala miaka?
Just think about it.
Hebu fikiria hilo,
That locusts,
ya kwamba nzige
they eat years.
wanakula miaka.
And God is saying, when I send the former rain,
Na Biblia na Mungu anasema, anaposema kwamba mvua ya masika,
when I send the former rain, I will restore to you the years that you lost.
takapotuma mvua ya masika, nitarejesha, nitarejesha kwako ile miaka ambayo ulipoteza.
He will restore the time that was wasted.
Atarejesha zile nyakati zilizoharibiwa,
Any delay that occurred in your life,
kila kuchelewa kulikotendeka katika maisha yako,
any damage that was caused
kila majeraha yaliyosababishwa na nzige,
by the locusts, the Lord says, I will restore.
wanasema atarejesha.
Hallelujah.
Haleluya!
I will restore the fire.
Nitarejesha moto,
I will restore the lost discipline.
nitarejesha ile nidhamu iliyopotea,
I will restore the lost vision.
nitarejesha ile maono yaliyopotea,
I will restore the lost consistency.
nitarejesha ule msisitizo.
Some of you lost relationships.
Watu wengine wakapoteza mahusiano, wengine wakapoteza fedha, lakini Bwana anasema
Some lost finances. God is saying, I will make it up for what you lost.
ya kwamba nitafanya kile ulichopoteza kirejeshwe.
God is fixing our yesterday so that tomorrow we can be strong.
Bwana anatengeneza, anatengeneza jana yetu ili ya kwamba kesho yetu ikawe ya nguvu.
I say God is fixing what we lost yesterday.
Bwana anatengeneza kile tulichopoteza jana.
God is fixing our yesterday so that tomorrow we can stand strong.
Bwana anatengeneza, anatengeneza jana yetu ili kwamba kesho yetu tutasimama wenye nguvu.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
This month, many foundations are going to be repaired.
Huu mwezi misingi mingi inaenda kutengenezwa, inaenda kutengenezwa upya, inaenda kutengenezwa upya katika jina la Yesu.
Are going to be repaired. Are going to be repaired. In the name of Jesus. And you know what?
Na unajua nini?
God is not going to patch those foundations.
Mungu hata irekebisha hiyo misingi,
Hataweka viraka.
hataweka viraka tu hiyo misingi,
He's not going to patch.
hataweka tu viraka hiyo misingi,
He's going to repair them.
lakini ataitengeneza upya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Number 3, rain is the latter rain.
Cha tatu ni mvua ya vuli,
And this one represents acceleration and harvest.
na hii inawakilisha kasi na mavuno.
It is for a rain for acceleration.
Ni mvua inayowakilisha kasi,
It is rain for harvest.
ni mvua ya mavuno, mvua ya vuli, mvua ya vuli.
The latter rain. The latter rain. Hallelujah.
Haleluya!
This is the rain of speed.
Hii ndiyo mvua, mvua ya kasi.
Somebody should have said amen.
Mtu angesema amina.
This is the rain for speed, for harvest, for uncommon outcomes,
Hii ni mvua, mvua ya kasi, mvua ya mavuno, mvua ya matokeo yasiyokuwa ya kawaida,
for unusual results.
ya kwamba matokeo yasiyokuwa ya kawaida
And itatendeka in 1 month.
inaweza ikatendeka kwa mwezi moja.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your neighbor, are you ready for this?
Je, uko tayari kwa hili?
We imagine Mungu anafanya hivi vitu yote in 1 month. Si ndivyo? Bwana asifiwe sana. Sema acceleration. Sema speed. And that's why you heard the first lady say here.
Ndio maana ulisikia mama wa kwanza akisema mahali hapa, akasema
She said she was thinking about leap.
alikuwa akifikiria kuhusu
Leap.
Leap.
Oh, kuruka.
Si ndivyo? Leap.
Kuruka, kuruka.
Amen. Quantum leap.
Ya kwamba kuruka kwa kasi.
And she was like, there are things literally you will skip.
Ya kwamba kuna vitu ambavyo utavuka.
Do you know God can break protocols?
Je, unajua Mungu anaweza akavunja taratibu?
So there are processes
Sasa kuna taratibu
that when God gives you acceleration,
Mungu akikupa kasi,
amen. When God gives you acceleration, he does not need to go through the usual human protocol.
Mungu anapokupa kasi, yeye hawezi akaenda katika taratibu za kibinadamu.
And because of the latter rain,
Na kwa sababu ya mvua ya vuli, Pokea neema ya kasi.
receive grace for speed. I say receive grace for speed.
Pokea neema ya kasi Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That we shall receive uncommon outcomes.
Tutapokea matokeo yasiyokuwa ya kawaida.
The Bible says in Zechariah chapter 10, verse number 1.
Biblia inasema katika Zakaria 10, Zakaria 10:1.
Zechariah 10, verse number 1.
Zakaria 10 1.
Umepata?
Yes.
The Bible says, ask the Lord for rain in the time of the latter rain.
Biblia inasema, Muombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Bwana asifiwe sana. I think hiyo inasema masika, inatakana iwe vuli. Yes. Ask the Lord for the rain.
Muulize Bwana kwa ajili ya mvua.
In the time of the latter rain,
Katika mvua ya vuli,
the Lord will make the flashing clouds.
Bwana atafanya umeme.
Hallelujah.
Hallelujah.
He will give them showers of rain.
Naye atawapa manyunyu ya mvua.
Grass in the field for everyone.
Kila mtu atapewa nyasi kondeni.
Everyone.
Kila mtu.
Everyone.
Kila mtu.
Come on, say, I am not exempted.
I am not exempted.
Kila moja. Kila moja. Kila moja. Amen. Regardless of your tribe.
Licha ya kabila lako.
It doesn't matter where you are born.
Haijalishi umezaliwa wapi.
Kila moja.
Kila moja.
It doesn't matter your level of education.
Haijalishi kiwango cha elimu.
Kila moja.
Kila moja.
It doesn't matter whether you are black, brown or dark or whatever. Kila moja.
Kila moja.
It doesn't matter whether you are short or tall. Kila moja. It doesn't matter whether you are fat or thin. Kila
moja. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's going to happen this month.
Inaenda kutendeka siku ya leo.
God is giving us acceleration.
Mungu anatupa kasi.
God is giving us a harvest.
Mungu anatupa mavuno.
Hallelujah.
Hallelujah.
I say God is giving us acceleration.
Mungu anatupa kasi.
God is giving us harvest.
Pia anatupa mavuno.
Uncommon outcomes.
Matokeo yasiyokuwa ya kawaida.
Unusual results.
Matokeo yasiyokuwa ya kawaida.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
What takes people years to achieve
Kinachochukua watu miaka kupokea
is going to happen in months.
Kitatendeka kwa miezi.
I say it's going to happen in months.
Kitatendeka kwa mwezi.
Even as a church, we are going to see big results.
Hata kama kanisa, Tutaona matokeo makubwa Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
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 God is going to give us loud testimonies.
Mungu atatupa ushuhuda wa kelele.
This rain does not beg.
Hii mvua Haiombiombwi.
It is surprises.
Inashangaza.
It brings sudden growth.
Inaleta ukuaji wa kasi.
Sudden favor.
Ya kwamba kibali cha ghafla.
Sudden increase.
Maongezeko ya ghafla.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is abrupt.
Ya kwamba ni ya ghafla.
An abrupt increase.
Ya kwamba ni maongezeko ya ghafla.
Quantum leap.
Ya kwamba maongezeko ya ghafla.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May it happen to every one of you.
Itendeke kwa kila mmoja wetu.
I declare in the name of Jesus.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
Receive the rain.
Pokea mvua.
Receive the former rain.
Pokea mvua ya masika.
Receive the latter rain.
Pokea mvua ya vuli.
This month, may God quicken things in your life, in your family, in your business, in the name of Jesus, and to the glory of God.
Huu mwezi acha Mungu akahuishe vitu katika maisha yako, katika jamii, katika biashara, katika jina la Yesu, kwa utukufu wa Mungu.
May Kenya hear about you.
Acha Wakenya wakakusikie.
May God give you a loud testimony.
Mungu akakupe ushuhuda wa kelele,
May God give you a loud testimony.
ya kwamba akakupe ushuhuda wa kelele.
You have been quiet, but God is giving you a loud testimony.
Umekuwa kimya, lakini Mungu anakupa ushuhuda wa kelele.
People have never heard about you.
Watu hawajakusikia.
God is giving you a loud testimony.
Mungu anakupa ushuhuda wa kelele.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Be ready for it.
Kuwa tayari kwa ajili yake.
Let's be upstanding.
Tusimame.
Let's be upstanding. I give us Zechariah 10 verse 1.
Zakaria 10:1.
Nataka uangalie mstari huu. Biblia inasema ask the Lord for what? For what? In the time of the latter. And when we ask him, when we ask him, he makes the clouds. He makes the showers of rain. Come on. God is a rainmaker. I say God is a rainmaker. Unajua kuna huko kwetu kuna watu wanaitwa Mebo, unawajua kweli ama uliolewa huko hata hujui? Huko kwetu kuna watu wanaitwa Wamilonje, Wamilonje. Wamilonje is a clan. Okay? Wamilonje is what? Ni clan, ni ukoo within the larger Isukha people. Those guys, they are known as rainmakers. Lakini niliposoma hii mstari, hebu nipe kwa Message translation. Niliposoma hii mstari, nikaona kumbe Mungu ndio maker. Wachana na hii watu wa Mironje hii. Bwana asifiwe. Pray to God for rain. It is time for the spring rain to God. The what? Spring thunderstorm, maker of. Do you know what that means? God is able to make what was not there to be. Mungu atatengeneza kile ambacho hakikukua kikue. Come on. I can hear the clouds are forming. I see the clouds are forming over our lives. Mawingu inaundwa. Come on. Mawingu inatanda. Mungu karibu aachilie maji, aachilie baraka, aachilie mvua, amimine mvua. Chochote ambacho hukuwa nacho mwaka uliopita, naomba na ninatangaza kikakue sasa. Mwezi huu na mwaka huu kikafanyike. Weka hiyo mkono chini. Pengine mwaka uliopita ulitembea mifuko ukifanya namna hii, hakuna kitu. Ukifanya namna hii ni kitambaa tu. Nilipokuwa mwalimu tulikuanga ukiambia mwalimu akitoa handkerchief ama kitu kama hii, karatasi inatoka ya noise makers. Walimu tulikuanga wakati mwalimu anatoa makaratasi ni ya late comers, noise makers. And what? Bwana asifiwe sana. Lakini kile ambacho hakikukua ndani ya mfuko kwa sababu ya hii mvua, wacha kikatengenezwe, wacha kikafanyike. Come on. Yani Ulipovuka mwaka huu, you came empty. God is saying, I'm a rainmaker. I am a thunderstorm maker. Yaani mahali Mungu anataka kutengeneza radi ya kuvunja vitu na kubomoa, atatengeneza. Mahali unahitaji mvua ya baraka na ushindi, anatengeneza. Yeye ukitaka nafaka, Mungu anatengeneza. Bwana asifiwe. Chochote unachotaka kiko ndani ya mvua. Na hii mvua inakuja katika utatu. 3, 3. The Bible says, pray to God for rain. The King James says, ask for the rain in the latter. Amen. I want us to ask God in your own way. Praise him, come. I want us to ask God for rain. Come on. Did you hear what I said? Nataka, Biblia inasema ask for rain in the latter time. I want us to ask for rain. Nataka, come on, muko na mimi. Nataka tuambie Mungu, nyesha mvua. Nyesha mvua. Naomba mvua. See, come on. Wewe kama unataka madone, ni madone drops. Eh? If you want drops, you will get them. Mimi nataka nyingi mpaka niloe. Hallelujah. Patrick, kama wewe unaogopa pesa, mimi nataka. Nataka nikifanya namna hii. Nikifanya namna hii. Lakini saa hii nikifanya namna hii, iko na tukaratasi wengine hapo, wipes ya miwani. Nikifanya namna hii, mifuko iko hivi. Nakataa. Sema nakataa. Sema rainmaker, make money in my pockets. Bwana asifiwe. Mimi ngoja kidogo. Mimi nataka wakati ya tithe munishtue siku moja. Yaani nataka nipate kupigwa. Unajua watu wanakuanga slain in the spirit. Nataka ni munislain na pesa. Nikiangalia namna hii inanipiga naanguka hapa. Mnasema pastor amepigwa na anointing. Kumbe ni anointing ya pesa. Kwa sababu come on, we imagine ukileta hapa tithe ya 1 million. Eh? Nitabaki hivi. Nilienda America siku moja mara ya kwanza. Nilienda America mara ya kwanza. Nikapata nilifika and the next weekend I was preaching kwa kanisa, na ilikuwa kanisa ya weusi, Black Americans, kule Chicago. Na unajua vile hawa watu wanaweza kukuchochea. Eh? Si kama ninyi mnanyamaza hapo. Ninahubiri nasema, preach it brother man. You man, bring it on man. Bring it on. Na nilikuwa nikasikia bring it on. Nikasema I'll bring it. Nikahubiri. Bwana asifiwe sana. Nikahubiri. Na nilikuwa nahubiri kwa ujumbe shutting the devil's mouth. Kufunga kinywa cha shetani. Wazungu wamesimama vile mmesimama hivi throughout, na walikuwa wameniambia preach for 45 minutes. Nilihubiri 1 hour 45 minutes. Na wazungu hawakuenda. Wakaleta, walirusha manoti kwa pulpit. Nikafika mahali na nilikuwa sijawahi ona hivyo. Nimetoka kwa kanisa that time, Pastor Lilian, tulikuwa huko chini nyuma ya Eagles. Tulikuwa nyuma ya Eagles kwa kanisa kengine ya Huruma. Ya Huruma, si ya mabati tu, ya Huruma.
Vijana chokora walikuwa wanakaa kando ya fence, wanavuta bangi, alafu moshi ya bangi inakuja church. Unaona watu wanacheka, mimi nafikiria ni roho, kumbe wamelewa bangi.
Amen.
Hakuna mtu alikuwa amewahi kuniletea pesa nikihubiri, hata hawa kina Lilian. Si unakumbuka? Mimi nimefika ng'ambo, ujumbe imewaka, naona tu wanaleta wanarusha, nikiangalia $10, $50, nini, ninaruka tu kwa pesa. Nikaanza tu sema hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe. Mimi nataka Mungu afanye vitu mpaka mnipige an anointing.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba treasurer atasema we need security ya kupeleka pesa bank. Tena tuna bank leo. Kama vile tulifanya fundraising juzi hapa IVC. Si ndivyo? Tulifanya fundraising. Ilipoanza kuja, ya kwanza ilikuwa ya president. Milioni ngapi? Alafu prime cabinet akaongeza,
Wow.
ikaanza. Pesa kama hiyo utapea treasurer ati upeleke kesho kwa bank. Italala hapa na mic. Ilibidi wakati walitangaza, kabla watangaze, security wamechukua wale walikuwa na hesabu na mabunduki, wako kwa Land Cruiser, we, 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 magari inatoka ta mpaka Equity Bank ile ya wachana na hii yenu ya hapa, ile iko huko kwenye huko inaitwa nini? Prime Supreme Equity ile, wachana na hii yenu ya sokoni. Aki mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu Mungu atengeneze kitu. Mungu achochee kitu. Mungu atengeneze kitu. What was not in your life, what has never been in your family, what has never been in your family, may you be the first to handle in the name of Jesus. I want us to ask God for the rain. For the rain. I don't know which song. I don't know which song. Lift up those hands.
Open the floodgates in abundance and cause your rain to fall on me.
Lift up those hands. Lift up those hands. Lift up those hands. Inua hiyo mikono.
Open the floodgates in abundance and cause your rain
Open the floodgates. Yes, Lord. Yes, Lord. Cause your rain.
to fall on me. Baba, oh, Baba, oh, Baba,
Let it rain.
oh,
Shatatalabakaya namasia.
Baba, oh, Baba, oh, Baba,
Rain. Ask God for the rain. Ask God for the rain. Ask God for the rain. Shakatana makatayama. Shekete mama. Jetele brakatana masia. Shekete la brakataya. Ask God for the rain. Ask God for the rain. Ask God for the rain. Ask God to rain. Yeketa baba baba. Jekete magata. Jekete bakata. Jekete lebakataya. Rekete labakata. Leprende leprenda labasata. Ekendo lobakata. Ende lepreta lamakata. Ende lere bakaya. Zekete la makata. Engende lebakata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mimina mvua. Mimina mvua. Mimina mvua yako. Tunaomba mvua. Tunaomba mvua. Tunaomba mvua. Tunaomba mvua. Tunaomba mvua. Kere bakataya. Lepreseketene masata. Rekendele bakata. Endele pranana masata. Endele basata. Lepretele bakata. Lepreseketele basata. Ask for the rain. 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 Come on, church. Ask for the rain. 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 Shekete mama. Reketele mama. Indele bakata lama. Zeketele makata. Ekendele makata ya. Zeketele bakata. Zekendele makata. Zekendele bakata. Indele bakata ya. Zeketele makata. Zeketele brakata. Zeketele makata. Indele brakata. Ask for the rain. Ask for the rain. Ask for the rain. Ask the Lord to give you rain. Ask the Lord to rain on you. Ask for the rain. Ask for the rain. Ask for the rain. Ask for the rain. Shatatanama. Jeketele bakata. Zeketele bakata. Zeketele bakata. Zeketele bakata. Reketele bakata. Endala bakata. Reketele bakata. Rain. Rain. The rain. The former rain. The latter rain. In the first month. In the first month. May we experience. May we experience. May we experience in our lives, in our family, in our business, in our ministry. May we experience not one rain, but the rain, the former rain, the latter rain. Lord, we ask for the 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 rain. We ask for the triple rain. I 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 ask for the triple rain. Shetete makataya. Shekete makataya. I ask for the triple rain. I ask for the triple rain. I pray for the triple rain. I ask for the rain. For the former rain. For the latter rain. Over my life. Over my children. Over my family. Over my ministry. Over Cornerstone. Shekete makataya. Zeketelele. Zeketelele makata. Zeketele bakata. Zeketele bakata. Yekendele bakataya. Jeketele bakataya. Zekendele bakataya.
It rain. Let it rain. Shatamakanda Masia. Let it rain on your life, on your business, on your family. Shetete makata, shekete makata. Mahali kulikuwa na ukame, wacha mvua inyeshe, wacha mvua ya Bwana inyeshe, wacha mvua inyeshe. Let it rain, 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 let it rain. Shatanana makata ya mama masata.
We exalt your name, Jesus. We love you.
Let it rain. Let it rain. Let it rain. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for the rain. Thank you for the former rain. Thank you for the latter rain in this first month of the year 2026. Thank you for the rain. Thank you for the former rain. Thank you for the latter rain. Jesus. We are still in the presence of God. Rain. Jesus. Rain. Shatanalalamakatayana. Let it rain. Jesus. Achilia mawingu. Achilia mawingu. Achilia mvua yako. Achilia mvua. Achilia mvua. Jesus. Nyesha. Tunyeshe Bwana. Tunyeshe Bwana. Tunyeshe Yesu. Tunyeshe mvua. Tunyeshe mvua. Tunaomba mvua. Tunauliza mvua. Tunauliza mvua. Tunauliza mvua. Tunauliza mvua kwa maisha yetu, kwa huduma yetu, kwa kanisa letu, kwa jamii zetu, kwa biashara zetu, kwa kazi ya mikono yetu. Tunaomba mvua. Tunauliza mvua. Shatakayalalabaka. We ask for the rain. Lift Up your hand and say, "I receive the triple rain." The clouds are ready. I therefore receive the triple rain in Jesus' name.